But if you are thinking of a cow and you are not taking care of your sheep,
Kama unataka uwe na ng'ombe na hata kuchunga hii mbuzi ama kondoo imekushinda, sasa wewe utafika hapo namna gani?
so how will you get there? And you have already lost what you already have.
Na tayari umepoteza kile ambacho uko nacho.
And that's how you are losing.
Na ndio sababu tunapoteza tu kwa njia hiyo.
You have things, instead of concentrating on what you have,
Tuko na vitu, badala tuwe waangalifu kwa zile tuko nazo, badala tuongezee kwa ile ambayo tuko nayo,
instead of multiplying what you have, you are looking for things you don't have.
tunaangalia ile vitu ambayo hatuna.
Even the wise men say,
Hata wale watu werevu walisema
one bird in the hand is worth two in the forest.
ile nyoni ambayo iko kwa mkono ni bora zaidi kuliko ile ambayo iko kwa katika anga.
My friends, nurture what you have.
Angalia ama tunza kile ambacho uko nacho.
Nurture what you have now.
Angalia ama tunza kile ambacho uko nacho.
Multiply what you have now.
Ongezea kile ambacho uko nacho,
And the other things will come.
na zingine zitakuja tu.
So you already are a blessed people.
Ninyi ni wabarikiwa,
You already have somewhere to begin.
uko tayari na mahali pa kuanzia, uko mahali.
You are somewhere. Consider what God has given you.
Angalia kwanza kile ambacho Mungu amekupatia.
Those are important things.
Hizo ni vitu muhimu sana.
The house you have is important.
Nyumba ambayo uko nayo ni muhimu,
The vehicle you have is important.
gari ambalo uko nalo ni muhimu, baiskeli ambayo uko nayo ni muhimu, hata kiti ya plastiki ambayo uko nayo bado ni muhimu
The bicycle you have is important. Even the plastic chairs you have are important than the sofa set you don't have.
kuliko ile sofa set ambayo hauna.
Because this plastic is helping you to sit.
Hata hii plastiki inatusaidia kukalia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You are just dreaming to sleep on a better mattress which you don't have. Yet you have a mat. Why don't you concentrate on your mat?
Unaota tu kulalia ile godoro ambayo hauna. Tuendelee kuangalia kulalia ile mkeka ambao uko nayo.
Yeah, you buy another blanket you put on your mkeka and
Ununue blanketi ingine uongezee kwa hiyo mkeka yako.
then another one.
Uongezee ingine tena.
If you have 6 blankets, you are just like as good as the one who has a better mattress.
Kama uko na blanketi sita ni sawa tu na ule ako na ile godoro ingine.
Hallelujah.
Haleluya.
It is important for us
Ni muhimu sana kwetu
to count our blessings.
kuhesabu baraka zetu.
But count your blessing.
Lakini hesabu baraka zako
Then ask God to make you a blessing.
na uulize Mungu akufanye uwe mbarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Friends can make you grow. Friends can make you fail.
Warafiki wanaweza kufanya ufaulu na pia rafiki wanaweza kufanya uanguke.
Every person has fake friends.
Kila mtu ako na wale marafiki manafiki.
Every person has what we call real friends.
Kila mtu ako na marafiki ambao ni wa kweli.
How do you know a fake friend from a real friend?
Utajuaje kati ya rafiki ambaye ni bure ama rafiki ambaye ni wa kweli?
They can tell lies about you, all of them.
Wanaweza kuambia uongo hao wote,
But do you know a fake friend?
lakini utajuaje yule rafiki mnafiki?
He will add more lies to the fake news
Ataongezea uongo zaidi kwa ile mapya ambayo anakupatia kwa wewe.
on you. But the real friend,
Lakini rafiki wa kweli
he will say the fake stories,
atasema ile hadithi ambayo si ya kweli, lakini bado yeye
but he will defend you. He will repeat what the fake friends are saying about you.
atakutetea.
He will repeat.
Ataridi tu kurudia yale ambao wale marafiki wale wanafiki wanasema, lakini wakati wa kumaliza, akimalizia
But he will conclude. He will conclude. All these things you are talking about, my friend, are not true.
atasema hii mambo yote ambayo unaongelea kuhusu rafiki yangu si ya kweli, sijaona.
I have not seen. But a fake friend will continue saying and affirming that which is not true about you.
Lakini rafiki mnafiki ataendelea kusema, ataendelea tu kupata ile ambayo si ya kweli kuhusu wewe.
So fake friends
Kwa hivyo marafiki manafiki na rafiki wa kweli
and real friends, they know about the fake stories.
wanajua zile hadithi ambazo si za kweli, lakini marafiki ambao ni wa manafiki
But the fake friend will continue telling people about what you have not done.
wataendelea kuambia watu hata ile hujafanya.
But your real friends, they will tell people they have heard that,
Lakini rafiki wa kweli wataeleza watu, ndio tumesikia hiyo, lakini sijaona.
but you have not seen it. So they will defend you.
Watakutetea.
So a fake friend
Kwa hivyo rafiki mnafiki
Will not defend you.
Hatakutetea.
But a real friend will defend you.
Lakini rafiki wa kweli atakutetea.
But they will hear the whole story
Lakini watasikia hiyo hadithi sawa kwa njia moja, lakini vile ambavyo wanaamua itafanya iwe na utofauti.
the same way. But how they react will make the difference. So do you want to continue only to be blessed every time?
Wewe unataka tu uendelee kuwa kubarikiwa kila mara.
Now change your prayer.
Sasa badilisha maombi yako.
Focus on becoming someone who is being blessed.
Tazamia kuwa mtu ambaye tayari ameshabarikiwa.
Focus on the things God has given you.
Tazamia tayari vile ambavyo vitu ambavyo Mungu amekupatia.
And be alert from the thing that about the things God is going to give you.
Na uwe mwangalifu kwa ile vitu ambavyo Mungu anakuja kukupatia.
He will give you.
Atakupea.
And the Bible says, whatever you ask
Biblia inasema chochote ambacho unauliza kwa jina la Yesu Kristo, kama uko na imani utaipokea.
in the name of Jesus, if you have faith, you will get. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
So how are you going to ask
Sasa utaulizaje
if you do not have anything?
kama huna chochote?
You must avoid being envious.
Ni lazima ujizuie kukuwa ule mtu ambaye ni wa wivu.
You have nothing.
Hauna chochote, warafiki wako na chote na vyote, usiwaonee chuki,
Your friends have everything. Don't envy them. Just bless them and ask God to bless you.
wabariki tu na uulize Mungu akubariki,
Because blessings are contagious.
kwa sababu baraka can help me there.
Contagious. They are contagious. Zinaambukiza
Baraka inaambukiza baraka nyingine.
baraka nyingine. Ukikaa na mtu ambaye amebarikiwa atakuambukiza baraka. Ukikaa na mchawi atakuambukiza uchawi. Sikudanganyi.
Amen.
So your circle of friends will make you a blessing or make you be a cursed person.
Kuna rafiki watakufanya uinuke kwa baraka, ama wengine wafanye hata wewe ukuwe laana zaidi.
My friends, learn from Dan and his friends.
Angalia,
Dan, the four friends who were together, who said, we are not going to eat your food, we shall just eat our own food.
uangalie wale marafiki ambao walisema tu chakula tu chakula yako, lakini chakula tu chakula yetu.
Allow us to eat vegetables.
Kubali tu sisi tukule mboga.
My friends, if you have good friends,
Marafiki zangu, kama uko na marafiki wazuri,
you don't have to eat meat.
hautakula nyama.
If they eat vegetables, eat with them.
Kama wanakula mboga, kula tu na hao, na bado itakuwa tu ni afya bora.
And you still be healthy. But if you have fake friends,
Na ukiwa na marafiki manafiki, hata ukikula nao na nyama,
even if you eat meat, your skin will still be skinny.
mwili wako bado itakuwa tu mkonde,
You won't go anywhere.
hautaenda popote.
So, I'm challenging you.
Kwa hivyo leo
Who are your friends?
na kuchallenge ya kwamba leo marafiki wako ni wagani?
You are working,
Unafanya kazi
and most of your friends are not working.
na marafiki wako wengi hawafanyi kazi.
Are you helping them to get a job, or are they helping you to be as useless as they are?
Unawasaidia wapate kazi, ama wao ndio sasa wanataka wewe wakuvute ukuwe mtu bure kama wale?
Mbona mnaniangalia? Hallelujah.
Haleluya.
So even if you are going to be blessed,
Hata kama leo unaenda kubarikiwa,
switch.
jibadilishe.
You cannot choose your brother or your sister,
Huwezi chagua ndugu yako ama dada yako,
but you can choose friends.
lakini unaweza chagua rafiki.
What kind of friends do you have
Marafiki wa aina gani ambao uko nao
in this church?
kwa hii kanisa mpaka mahali hapo?
After this place, when you are leaving this church,
Wakati unatoka ndani ya hii kanisa,
which friend are you going to visit?
ni marafiki gani ambao unaenda kuwatembelea?
Are they the ones who will help you grow?
Ni wale ambao watakusaidia ukue,
Or are they the ones who are going to destroy the blessing you are going to get from here?
ama ni wale ambao wanaenda kuharibu zile baraka ambazo umepata mahali hapa leo?
Watch out.
Uwe mwangalifu.
Even in this church here,
Hata kwa hii kanisa hapa
there are places,
kuna mahali
if you remain there forever,
ukibaki tu hapo milele
you will never get anything.
hautapata chochote.
That's why this place is different
Ndio kwa sababu hii madhabahu ni tofauti na hiyo pande hii pia ni tofauti.
and that place is different. I want
Nataka uchukue point hapo na unisikize sana kwa makini.
So listen to me very carefully. And that's what the Bible says.
Na hiyo ndio mambo ambayo Biblia inasema.
There are things that come from there to come this way.
Kuna vitu ambayo inatoka pande hii ikikuja kwa madhabahu.
When they come here,
Wakati zinakuja kwa madhabahu, Mungu anarahisisha
God approves them. And so those ones are promoted.
na hizo zinainuliwa.
Those who gave are promoted.
Wale ambao wanapeana wanainuliwa.
Because this place is too small, we cannot all fit here.
Kwa sababu hii madhabahu ni kidogo, hii washiriki wake hawezi toshea hapa.
The prayers from here
Maombi ambayo inatoka mahali hapa
can change you from there
inaweza kubadilisha wewe kutoka hapo na uwe manager mahali ambapo unafanya.
to be a manager where you are working.
Thank you.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you need to be very careful whether you want to be a manager or you just want to remain where you are.
Sasa leo uwe mwangalifu kama unataka uwe meneja ama ubaki tu mahali ambapo ulipo.
It is your choice.
Ni chaguo lako.
You must work for your blessing.
Ni lazima ufanyie baraka yako kazi.
Isaac knew it.
Isaka alijua, akaambia vijana wake, enda uniangalilie, alafu uniandalie, wakati utaniletea nikule, nitakubariki.
Told his son, go and look for me. Then prepare for me. Then you bring to me, I eat. Then I bless you. My friends, you must go and look for it
Marafiki zangu, lazima uende uitafute na uilete kwa wakati.
and bring. And on time. If you delay, we will eat and you miss.
Ukichelewa atakula na utapoteza.
That's the purpose why we are here.
Hiyo ndio sababu hawa viongozi wako mahali hapo.
So we are not stooges. We are not stooges.
Wao si kama sanamu tu,
We have something.
wako na kitu.
You may underrate us, but we are not here
Unaweza kuwadharau, lakini hawako hapa kwa kucheza.
for play. We are here for something.
Wako hapo kwa sababu ya kitu,
And we are here because of you.
na wako hapo kwa sababu yenu,
And you are there because of us.
na nyinyi mko hapo kwa sababu ya viongozi.
Play your role well.
Tumia nafasi yako vyema.
You will never pray for yourself to go up.
Huwezi kujiombea wewe mwenyewe uinuke.
Hebrews 7:7 says,
Waibrania 7:7 inasema
wala haikanushiki kabisa, mdogo hubarikiwa na mkubwa. Know your position.
ujue nafasi yako.
These people,
Hawa watu
you are free to follow them,
uko tu na ruhusa ya kuwafuata,
but you are not free to imitate them.
lakini hauna ruhusa ya kuwadhalalisha,
You cannot imitate them.
kuwaiga.
You follow them,
Unafaa uwafuate,
not imitating them.
si kujilinganisha na hao.
You know, when you imitate,
Wakati unajilinganisha
you lose following.
utapoteza kuwafuata.
Following is different from imitating.
Kufuata na kujilinganisha ni vitu viwili tofauti.
Follow.
Fuata, usijilinganishe.
Don't imitate. You have no space for imitation,
Hauna nafasi ya kujilinganisha,
but you have space to follow.
lakini uko na nafasi ya kuwafuata.
Lead.
Ongoza,
Don't manipulate.
usiharibu.
Don't manipulate. Manipulation. To manipulate people.
Kuwatumia vibaya.
Lead people well.
Ongoza watu vizuri.
Don't manipulate them to follow you. Usitumie uganga na ujanja watu wakufuate.
Usitumie uongozi vibaya.
Fanya uongozi wako, wacha watu wakufuate, wasikuige, lakini wakufuate.
Amen.
Don't imitate.
Usijilinganishe.
And I'm telling leaders, lead.
Na ninaambia viongozi, muongoze,
Don't manipulate members.
msiwatumie vibaya washiriki.
Amen?
Amen.
So when we come to the Word of God,
Wakati ninapoingia katika neno la Bwana,
don't forget praying.
usisahau kuomba,
Don't forget thanking.
usisahau kushukuru.
When somebody gives you even 3 shillings,
Hata mtu akikupa shilingi 3,
learn to thank that person.
jifundishe kushukuru huyo mtu.
That's how you build a bridge for more blessings.
Hiyo ndiyo wakati unatengeneza daraja zaidi ya ile baraka zingine.
When you thank God for the little things He has done for you,
Ukishukuru Mungu kwa zile baraka kidogo ambazo amekupatia,
you are linking yourself The big things God is going to give you.
Unajiunganisha na huyu Mungu kupatia baraka zingine zaidi.
Parents are here.
Wazazi wako hapa.
Even if your child gives you 50 bob,
Hata kama mtoto wako anakupa shilingi 50, mbariki.
bless them. Just bless them.
Wewe mbariki tu.
Don't look at how much they have given you.
Usiangalie ati ni ngapi ambayo wamenipatia.
The fact that they have given you.
Lakini point ni ya kwamba wamekupatia.
Why has he given you 50 bob?
Kwa nini wamekupea shilingi 50?
No child can give you 50 bob for you to curse.
Hata huyo mtoto anaweza kukupea shilingi 50 wewe ilaani.
No, I'm not saying so. I want to change. No child will give you 50 shillings for you to curse him.
Mtoto hawezi kupea shilingi 50 ili wewe umlaani.
The intention of 50 shillings is that pray for me, I get more.
Hii 50 ambayo amekuletea ni umuombee ili afanikiwe zaidi.
But if you cannot bless your own child,
Kama huwezi bariki mtoto wako mwenyewe, utabariki nani?
whom are you going to bless? And why are you coming here for prayers?
Na kwa nini sasa unakuja hapa kwa maombi?
Why do you want me to bless you?
Kwa nini unataka mimi nikubariki?
And you are not going to bless your wife.
Mimi ndio naenda kubariki mke wako.
And you are not going to bless. Wewe unabadilisha tofauti. And you are not going to bless your husband.
Na hauendi kubariki mume wako.
And you are not going to bless your children.
Na hauendi kubariki watoto wako.
Why are you coming here for blessings?
Kwa nini umekuja hapa kwa baraka?
God is also looking for that.
Hata Mungu anaangalia hiyo.
Why you have come.
Kwa nini umekuja?
And why you want these blessings for.
Na kwa nini unataka hii baraka?
If you are blessing for pride,
Kama unataka baraka zile za kujivuna, wewe umepoteza.
you have lost. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Because your intention may be you want here to be blessed so that you can go and show up others.
Kwa sababu matarajio yako unataka ubarikiwe, sasa ndio uende kujionyesha.
That's the wrong intention for blessings.
Hiyo si matarajio ya baraka.
Put your blessings in perspective.
Weka baraka zako sawa sawa.
Put your prayers in perspective.
Weka maombi yako sawa sawa.
And thank people sincerely.
Na ushukuru watu vile ambavyo inatakikana.
Si kuwafedhehesha. Shukuru kabisa from your heart. That's how now God can connect you na blessings.
Ni hivyo ndivyo Mungu anaweza kuunganisha na baraka zingine zaidi.
Si kwa mdomo. Give real thanks.
Peana shukurani ya kweli.
And your children will be blessed.
Mtoto wako atabarikiwa.
And this applies to our leaders here.
Na kwa sababu ya hao viongozi wako hapa,
If members give you the little they have,
hata kama washirika watakupea ile kidogo wako nayo,
they are not bringing the little for you to curse them.
hawajaleta hiyo kidogo ili walaani.
They are bringing the little so that you can bless them.
Wanaleta hii kidogo ili ya kwamba wabarikie.
Bless them sincerely
Wabariki sawa sawa ili waende kama wamebarikiwa.
so they can go and be blessed. But some of the pastors, they just want to see big notes.
Lakini wachungaji wengine wanataka waone zile noti kubwa kubwa.
When you have very little, when you have little,
Hata kama mko na chache,
when you see them, unapiga kona.
ukiwaletea
Because you know he will not like you.
kwa sababu anajua huyo kiongozi hatakupenda.
My friends, leaders here,